Kwanza kabisa ndugu yangu, nizungumzie ukosefu wa ajira. Ajira zimekuwa ni ngumu hapa mjini, tena ngumu kwelikweli, na ukisema usubiri kuajiriwa kwa hapa mjini utachelewa, tena utachelewa sana. Kinachotakiwa hapa mjini ni kujiongeza, kwa sababu shughuli za kufanya mbona zipo nyingi. Umeona, ukitoa bodaboda kuna kazi ya ukonda, kuna kazi ya utingo, umeona, kuna kazi ya kuuza mchicha, zipo kazi kibao yani za kufanya. Kwa hiyo tuache kujibweteka. Umeona, haya masuala kukaa kusubiri ajira, hamna ajira itakayotoka huko ofisini kufuata wewe nyumbani au hapo kijiweni ulipokaa, eti mimi ajira nimekuja twende nikakuajiri. Never ever mjomba, hivyo vitu havipo.
Yaani unaangalia kwamba kazi gani nitafanya, sio elimu tu, yaani yapo maisha badala ya elimu. Yaani kwamba kikubwa kupambana, kujituma kwenye kazi tofauti tofauti, tofauti na zile utazopata kupitia usomi, yani elimu. Ni kwamba usitegemee vyeti vyako ndani. Shida sio vyeti. Yaani vyeti vitabaki. Yaani shida kuvibadilisha hivyo vyeti viwe pesa. Utachina kutafuta kazi kwenye makampuni makubwa makubwa, yani kupitia vyeti na nini na nini, yani kwamba kikubwa wewe mwenyewe yani jione kwanza mimi nani na nipo wapi, natakiwa nifanye nini.
Vijana wengi wanalalamika masuala ya ajira, ni wengi ambao hawapendi kujiajiri, hawapendi kujishughulisha, ndio ambao wanalalamika swala la ajira. Ila kwa kijana ambao umeamua kujiajiri, unaweza ukajiajiri bila kupewa ajira na mtu na mambo yakaenda vile vile, kama tulivyojiajiri sisi na masuala ya bodaboda na vitu vingine.